Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia, kwa niaba ya wana ACT Wazalendo kutoa pole zetu za dhati kwa msiba mkubwa ambao umetukuta. Mzee Mkapa ambaye ni baba yetu, ambaye ni rais wetu mstaafu, alikuwa kiongozi, sio kiongozi wa Tanzania tu, alikuwa kiongozi wa dunia. Amesuluhisha migogoro mingi. Leo nimepokea salamu moja kutoka Namibia kwa waziri wa Namibia akitoa pole zake kwa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa tutamkumbuka kwa kuwa kiongozi ambaye alitumia wakati wake mwingi kuisaidia jamii ya Tanzania. Alikuwa rais miongoni mwa marais wazuri sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo chake kimetuletea majonzi watu wote, na niseme tu kwamba nazungumzia kutoka Lindi, mahala ambapo wanachama wote wa ACT Wazalendo pamoja na viongozi wote wa kitaifa walikuwa wakutane kwa ajili ya kukutana na viongozi wa kata mbalimbali za mkoa wa Lindi. Kutokana na msiba huu mkubwa ambao umetupata, viongozi wa chama pamoja na sisi wenyewe tumelazimika kucancel shughuli hizi ili kumpa heshima mstaafu baba yetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na wote tutakwenda Dar es Salaam kushiriki katika kutoa heshima zetu za mwisho, lakini baadaye tutalazimika kwenda Masasi Lupaso ili kutoa rambirambi zetu na kushiriki katika mazishi. Ni msiba mkubwa ambao umetugusa wote, na mimi kama mwanadiplomasia nitamkumbuka Mzee Mkapa kwa elimu yake, ushauri wake na maagizo yake na mafundisho yake kuhusu diplomasia ya kweli, diplomasia ya kisiasa na diplomasia ya uchumi ambayo alikuwa anaisimamia, lakini pia nchi kama Mozambiki, Namibia, Afrika Kusini, Kongo, Sudani, Burundi, Rwanda, Kenya. Mzee Mkapa ameshiriki katika utatuzi wa migogoro mbalimbali tangu aache nafasi yake ya urais mwaka 2005. Na baada ya kifo hiki, nina hakika dunia itamkumbuka Mzee Mkapa kama kiongozi mmoja mashuhuri barani Afrika na kiongozi mashuhuri duniani kwa kuweza bila kuchoka kusaidia Afrika kutatua migogoro ambayo ilikuwa inatukabili siku zote. Katika kipindi cha uchaguzi kama hiki, ni bahati mbaya kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa na stabilize mambo mengi sana ya uchaguzi. Alikuwa very active katika masuala ya uchaguzi, alikuwa mshauri mkubwa sana katika masuala ya uchaguzi, alikuwa mshiriki mkubwa sana katika masuala haya ya uchaguzi. Ni bahati mbaya kwamba kwa mwaka huu ambapo uchaguzi utakuwa mkubwa na mkali zaidi, tutampoteza mshauri mkuu wa masuala ya uchaguzi ya kitaifa. Lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mheshimiwa Benjamin Mkapa, nenda ukapumzike. Watanzania tutakumisi sana na wote sisi tunakuombea na utaendelea kubaki mioyoni mwetu. Napenda kutoa pole kwa Mama Anna Mkapa, familia yake yote, familia ya Mzee Bernard Mkapa, familia ya dada zake pamoja na ndugu zake, ndugu wote na jamaa mliopo Lupaso na Masasi, wote tunawapenda na wote tunawatakia muwe na nguvu ya kuhimili msiba mkubwa mkubwa kabisa wa aina hii ambao umelikuta taifa. Kilio chenu ni kilio chetu. Huyu ni baba yetu wote, na wote tutashiriki kwa kikamilifu kabisa kumpumzisha kwenye sehemu yake ambayo atapumzika kwa milele. Mzee Mkapa, wewe ulikuwa kiongozi, ni kiongozi mkubwa, kiongozi uliotukuka. Umeifanya kazi yako vizuri. Ulikuja duniani, umesaidia wananchi.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.